Sasa hii ya leo inawahusu wale wote wanaopenda kuishi fake life. Picha linaanza, binti mmoja mrembo sana yupo kwenye duka la nguo. Hili sio duka la nguo wanaloenda watu wa kawaida. Haya ni yale maduka ya nguo ambayo wanakwenda watu wenye vipato vizuri sana. Kiukweli binti ni mrembo sana na anaonekana anajiweza kimaisha. Anaonekana kuna kitu anakitafuta na hajakipata. Anamuita mfanyakazi wa lile duka, anamuuliza kama ana brandi fulani ya viatu. Mfanyakazi wa lile duka anasema kwamba hawana. Anamfokea sana, anamuuliza ni duka gani hili ambalo hamna brandi husika ya viatu. Anasema yeye hawezi kuvaa vitu vya kawaida, anavaa vitu vyenye hadhi kubwa duniani. Binti anaitwa Kalista. Wakati huo huo kuna mwamba mmoja naye yuko duka hilo hilo, naye amekuja kufanya shopping. Mwamba anamwangalia Kalista, anaonekana kuvutiwa naye, anamfuata na kumsalimia, lakini binti anabadilika, anamwambia hivi, ukijiangalia unahisi unafaa kuongea na mtu kama mimi? Jamaa anashangaa. Binti anamwambia wewe na watu wa generation yako mnahisi mnaweza mkampata binti yoyote mnayemwona, mimi sio wa hadhi yako. Binti anamjibu vibaya sana jamaa kwa sababu tu ya jinsi alivyovaa, anamuona kama ni mtu asiye na hela, anamwambia aondoke zake. Jamaa anaondoka akiwa haelewi ni nini kimetokea. Binti naye anasema kwamba hili duka halina kitu chochote cha maana, anaondoka zake. Binti anafika kwenye nyumba ya kifahari anayoishi, anaendesha gari aina ya Lexus na mbele yake kuna gari kali zaidi aina ya G-Wagon. Anaonekana anaishi maisha mazuri sana. Akiwa ndani ya gari anaanza kuongea mwenyewe, anasema kwa hatua niliyofikia sasa hivi nilitakiwa kuwa maarufu sana, watu wakiniona walitakiwa wawe wanazimia mitaani kwa sababu mimi ni maarufu sana mitandaoni, na sasa hivi nilitakiwa niwe napata pesa nyingi sana kupitia Instagram account yangu, lakini bado sijapata. Anajiuliza tatizo ni nini sasa. Anashuka kwenye gari na kuingia ndani. Upande mwingine jamaa yuko nyumbani kwa rafiki yake, anamwelezea kwamba amekutana na mtoto mmoja mkali sana na anahisi anamuwaza muda wote. Jamaa anamwambia achana naye. Rafiki yake anamuuliza mtoto anaitwa nani? Jamaa anasema mtoto anaitwa Kalista. Rafiki yake anamwambia achana naye, leo nataka nikupeleka club ambako huko utakutana na wanawake wakali mpaka umsahau Kalista. Jamaa anasema kwamba kwa umri wangu na hadhi yangu mimi sio mtu wa kwenda club. Watu kama sisi hatuendi sehemu za makelele kama hizo, hizo tumewaachia nyinyi. Akiwa nyumbani, Kalista anasema kwamba maisha ni mazuri sana. Anasema anaishi maisha ya ndoto zake, anaishi nyumba nzuri, anaendesha magari mazuri, lakini pia yeye mwenyewe ni mzuri, nywele zake, mwili wake. Anajiona aina ya maisha anayoishi ndiyo maisha halisi ya mwanamke anatakiwa kuishi. Lakini pia anawaza kwamba kwa nini bado mitandao ya kijamii bado haijamlipa, kwa sababu Kalista yeye anajiita kwamba ni social media influencer, lakini bado haijaanza kumlipa chochote. Leo jamaa amerudi kwenye duka lile lile alilokutana na Kalista siku ya kwanza, akakutana na mhudumu yule yule na akajaribu kumuulizia kwa yule dada, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa na namna yoyote ya kumpata Kalista kwa sababu hakuacha taarifa zake zozote. Kwa hiyo jamaa akawa amegonga mwamba. Baada ya kugonga mwamba dukani, jamaa alirudi nyumbani kwa rafiki yake, na kwa sababu jamaa alisikia kwamba Kalista ni social media influencer, akamwambia rafiki yake ajaribu kumtafuta kwenye Instagram kwa kutumia jina la Kalista, lakini hapo pia waligonga mwamba kwa sababu walikosa jina hilo la Kalista. Inaonekana Kalista alikuwa anatumia jina lingine kabisa. Leo Kalista yuko ndani ya gari lake, anarekodi moja ya video kwa ajili ya mitandao yake ya kijamii. Anawaambia watu kwamba ukipata tatizo wala usiwe na wasiwasi, usipige kelele, tulia na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Lakini ghafla kuna mtu analigonga gari lake kwa nje. Inaonekana ni dereva alikuwa akirudi nyuma, kwa hiyo akamgonga na kisha dereva huyo akaondoka zake. Kalista alichanganyikiwa, akatoka nje akipiga makelele kwamba mtu amegonga gari lake. Baada ya kuangalia, anakuta taa ya mbele imepasuka. Anachanganyikiwa zaidi, anampigia mtu, anamwambia, anamtumia picha na video ya taa ya gari lake iliyovunjika ili amwangalizie itachukua kiasi gani kurekebisha hiyo taa. Akiwa nyumbani, Kalista anaonekana kuchanganyikiwa sana kwa sababu ya taa iliyovunjika. Anapiga simu tena ili kujua gharama za kutengeneza gari lake, na hapo ndipo anapata mshtuko wa mwaka. Anaambiwa gharama za kutengeneza gari lake itakuwa ni 800,000. Anashangaa sana, anachanganyikiwa na hajui cha kufanya. Siku iliyofuata jamaa anaamua kuondoka kwa rafiki yake na kurudi nyumbani kwake kwa sababu tayari ameshakaa kwa rafiki yake kwa siku kadhaa. Anapanda taxi na kufika mbele ya nyumba yake. Ni mtaa wa kishua sana, hata magari yaliyopaki mitaa hiyo ni magari ya kishua sana. Sasa uhalisia ni kwamba jamaa alikuwa nje ya nchi kwa muda fulani, na wakati wote huo baba yake aliajiri Mfanyakazi wa ndani ili aitunze nyumba yake wakati wote huo ambao mwanaye atakuwa nje ya nchi. Kwa hiyo baada ya kurudi, baba yake alimpa namba ya simu ya binti aliyekuwa akitunza nyumba yake. Baada ya kufika mbele ya nyumba yake, jamaa aliamua kupiga simu kwa binti aliyekuwa akitunza nyumba yake ili aje kumfungulia geti, bila kujua kwamba binti mwenyewe aliyekuwa akitunza nyumba yake ni Kalista mwenyewe. Jamaa anaanza kupiga simu, lakini Kalista akiwa ndani anakata simu kwa sababu hajui ni nani anampigia. Jamaa anapiga simu mara kadhaa, Kalista anakata simu. Muda huo ni saa 7 mchana na Kalista bado hajaamka. Baadaye Kalista anaamua kupokea simu. Anafoka kwenye simu kwamba wewe ni nani unanipigia simu sasa hivi? Jamaa nje anafoka kwamba njoo unifungulie geti, mimi ni mwenye nyumba. Kalista anashtuka sana, anachanganyikiwa, haelewi cha kufanya. Anaanza kuvua nguo abadilishe avae nguo nyingine. Jamaa anampigia simu baba yake, anamwambia kwamba sijui ni nani ulimweka kusimamia nyumba yangu, lakini huyu mtu ana usumbufu sana. Muda huo huo Kalista anatoka ili akamwangalie bosi wake, na hapo ndipo anakutana na mshtuko wa mwaka. Anakuta kwamba bosi wake ni yule yule jamaa waliokutana kwenye duka la nguo. Anashtuka sana na hajui cha kusema. Jamaa anapomwangalia Kalista anamkumbuka vizuri kwamba walikutana kwenye duka la nguo na akamjibu vibaya sana. Jamaa anamwambia mimi ninakujua. Kalista anakataa kabisa, anasema kwamba yule sio yeye. Jamaa anacheka sana, anasema hii itakuwa movie, kwa kuwa anakumbuka jinsi ambavyo alikutana na Kalista siku ya kwanza na wakati huu ni watu wawili tofauti kabisa. Anagundua kwamba Kalista alikuwa anaishi maisha fake, ambapo akiwa nje anadanganya watu kwamba yeye ni tajiri na yeye ni influencer kwenye social media, lakini uhalisia ni kwamba yeye ni mfanyakazi wa ndani. Kalista anashusha mabegi ya bosi wake na kuyapeleka ndani kwa aibu sana. Wakiwa ndani, jamaa anamuuliza kwamba inawezekanaje ukaishi maisha fake kama hivyo. Binti anasema kwamba kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimevaa siku ile, nilikwenda pale ili niweze kuvutia mwanaume wa kitajiri abadilishe maisha yangu. Binti anasema kwamba sisi Gen Z ndivyo tunavyofanya siku hizi. Jamaa anashangaa sana, hajui Gen Z ni nini au Gen Z ni generation of zombies. Jamaa anakasirika, anasema inawezekanaje umeaminiwa uangalie nyumba yangu, lakini wewe unaamua kutumia nyumba yangu kama nyumba yako, unatumia magari yangu kama magari yako. Na hapo ndipo jamaa anakumbuka kwamba tangu afike hajaangalia magari yake. Anatoka haraka kwenda kuangalia magari yake, na huko anakutana na mshtuko mwingine. Jamaa anakuta gari yake moja taa ya mbele imegongwa na imepasuka. Anamuita Kalista kwa hasira. Kalista anapata kigugumizi, anaongea maneno hayatoki. Jamaa anamwambia Kalista, nahisi unanena kwa lugha, maana yake sikuelewi kabisa. Jamaa anamuuliza kwamba mshahara wako ni shilingi ngapi? Kalista anasema kwamba yeye analipwa 100,000. Jamaa anamwambia usijali, gharama zote za kutengeneza gari langu wewe ndio utakayelipia, na baada ya hapo utafungasha vitu vyako vyote na uondoke nyumbani kwangu. Kalista anachanganyikiwa, anapiga magoti, anaomba msamaha, anamwambia mimi sina sehemu nyingine ya kwenda. Jamaa anaondoka kwa hasira, anarudi zake ndani, anapitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwake, na huko anakutana na vituko vingine. Chumbani kwake anakutana na nguo za kike ziko kitandani kwake. Anashangaa hii ni nini? Kalista anasema kwamba hizo ni nguo zake. Jamaa anagundua kwamba Kalista alikuwa akiishi chumbani kwake. Kalista anajitetea kwamba nilipenda AC ya chumbani kwako. Jamaa anamfukuza, anamwambia toka na nguo zako hapa. Kalista akiwa jikoni anapika, analalamika mwenyewe, anasema watu wa kijijini kwao wameanza kumroga. Akiwa hapo mara anadondosha frying pan, anastuka sana. Huku ndani nako jamaa naye alikuwa amesinzia, naye anastuka. Kalista anaendelea kupika, lakini mara anasikia jamaa anakuja jikoni. Kalista anajificha pembeni ya meza akidhani hataonekana. Jamaa anaingia jikoni na anamkuta Kalista amejificha pembeni ya meza. Anamuuliza ni upumbavu gani unafanya hapa? Kalista anashikwa na kigugumizi tena, hajui cha kusema. Jamaa anamwambia Kalista kwamba ana siku 3 tu za kuwepo hapo ili atafute ni wapi atakwenda, na baada ya hapo atafungasha vilago vyake na kuondoka. Kalista anapiga magoti kwa wakati mwingine tena, anaomba msamaha kwamba amekosea na hatarudia tena. Jamaa haelewi, anamwambia siku 3 tu na baada ya hapo nisikuone hapa. Anaondoka zake. Jamaa anampigia simu rafiki yake, anamwambia kwamba huwezi amini, yani binti yule yule aliyenijibu vibaya dukani leo nimemkuta yeye ni mfanyakazi wa nyumbani kwangu, ana mambo ya ajabu sana. Jamaa anasema kwamba sijui generation ya sasa hivi wana matatizo gani, wanaishi maisha feki sana. Kalista yuko chumbani kwake, anawaza ni namna gani atapata pesa za kwenda kuanza maisha upya.
Anaamua kumpigia simu mmoja ya marafiki zake, anamuomba wakutane siku inayofuata. Wanakubaliana kukutana siku inayofuata mchana. Siku inayofuata Kalista anatoka kwenda kukutana na rafiki yake, anafunga mlango na kuondoka zake. Leo hana gari ya kutokea, kwa hiyo anaondoka na miguu. Akifika kwa rafiki yake anamwambia kwamba wakati anakuja gari lake lilipata hitilafu kidogo, kwa hiyo akampigia simu mekaniki wake aje alichukue, ndio maana amekuja bila gari. Rafiki yake anamwambia ni sawa, mambo kama haya yanatokea. Kalista anamwambia rafiki yake kwamba anataka kuuza baadhi ya vitu vyake, kwamba anahitaji kama milioni 1 hivi, kuna mambo fulani anataka kufanya. Rafiki yake anamwambia kwamba haina shida, yeye hahitaji chochote, lakini ataenda aongee na mfanyakazi wake wa ndani, kama anahitaji chochote basi atampigia simu na atavinunua vitu vyake. Kalista anafurahi sana, anamuuliza kama anaweza kumpa lift kurudi nyumbani, lakini rafiki yake anamwambia kwamba ana kazi nyingi sana, kwa hiyo hana muda kabisa wa kumrudisha nyumbani. Kalista anaondoka kurudi nyumbani. Kalista hakujua kwamba rafiki yake pia naye ana fake maisha, hana hela yoyote ya kununua chochote kutoka kwake, hata gari alilokuja nalo sio la kwake, naye amekodi pia. Huku nyumbani ni usiku sasa, na Kalista aliondoka amefunga mlango. Kwa hiyo jamaa alirudi mapema na anakuta mlango umefungwa. Anakaa nje kumsubiria Kalista arudi nyumbani. Kalista anakuja, anamkuta bosi wake yuko nje, anamuomba msamaha lakini jamaa hamuelewi. Kalista anafungua mlango, jamaa anaingia ndani kwa hasira sana. Sasa Kalista amejaribu namna zote za kupata pesa lakini haijawezekana. Leo anakuja kwa bosi wake, anapiga magoti, anasema nimejaribu lakini nimeshindwa, naomba unisaidie. Jamaa anamuonea huruma, anamwambia nitakuhurumia, utakaa nyumbani kwangu, nitakulisha na utakaa bure, lakini sitakulipa mshahara wowote. Kalista anashangaa sana, anasema nitaishije sasa? Jamaa anamwambia kama ukitaka pesa basi toka nje uende ukatafute kazi, na hapo ndipo utapata pesa. Hapa kwangu utakaa na utakula bure, lakini mshahara sitakulipa. Kalista anakubali, anaona hata huo ni msaada mkubwa sana. Asubuhi na mapema jamaa anatoka anaenda kazini. Jamaa kwa dharau sana anamwambia kama utarudi kabla yangu basi utanisubiri nje mpaka mimi nirudi, kwa sababu mimi ndiye mwenye nyumba. Kalista anatoka kwenda kutafuta kazi. Huko nje mambo sio rahisi, yuko mitaani anatembea, amechoka vibaya, lakini hana namna. Jamaa anarudi nyumbani usiku, anamkuta Kalista amekaa nje anamsubiri, kwa sababu alikuwa hana funguo za kuingia ndani. Jamaa anasema kwamba hapa ni kwangu, nitarudi muda naojisikia, na nikijisikia nisirudi nitaenda nilale hoteli. Kalista hana namna kwa sababu yuko kwa mtu, inabidi awe mpole sana. Wanaingia ndani, Kalista anamuuliza bosi wake kama anahitaji kula chakula. Jamaa anasema hapana, mimi niko poa, sitaki chakula chako. Kalista anapika chakula chake peke yake, anakaa mezani anakula kimya kimya. Jamaa anarudi, anamwangalia pale, anaanza kumsema kwamba yani umekaa unakula hela yangu tu, huna wasiwasi. Jamaa anasema kwamba kama siku ya kwanza ningejua unakula chakula kingi namna hii nisingewaza hata kukufuata. Sasa ni usiku, jamaa yuko ndani, njaa inaanza kumtafuna, maana yake alikataa asipikiwe chakula. Sasa anaanza kujiuliza, kwa nini nisingekubali nipikiwe chakula? Sasa hivi ningekuwa sisikii njaa kabisa. Muda sio mrefu Kalista anagonga, anaingia akiwa amebeba chakula. Jamaa anashangaa. Kalista anasema kwamba nilijua utakuwa na njaa, hivyo nimekuletea chakula. Jamaa anamfokea, anamwambia nani amekwambia unitengenezee chakula? Nilikutuma. Kalista anaomba msamaha, anasema basi naondoka na hii chakula. Jamaa anastuka, anasema unakipeleka wapi? Unaenda kukimwaga? Jamaa anamfokea, anamwambia weka chakula hapa na utoke sasa hivi. Kalista akiwa anashangaa, haelewi, anampa chakula na anaondoka zake. Baada ya Kalista kutoka, jamaa anamshukuru Mungu sana kwa sababu njaa ilikuwa imemnyoosha vya kutosha. Sasa leo binti yuko chumbani kwake anapaka mafuta baada ya kutoka kuoga, lakini ghafla mwamba anaingia. Mwamba akiingia anamkuta binti hajavaa chochote. Jamaa anachanganyikiwa, macho yanamtoka, hajui cha kusema. Ghafla anafunga macho, anababaika pale na kisha anatoka kwa aibu, hajui cha kusema. Anashuka chini, anaanza kujilaumu kwa nini amekuja nyumbani. Binti anakuja, anamwambia it's okay, najua ilikuwa ni makosa tu. Jamaa anajieleza sana, anababaika sana, haelewi cha kusema. Anamwambia amekosea na haitatokea tena. Binti anasema kwamba alikuwa anajisikia vibaya ndio maana hajaenda kazini, ila uhalisia ni kwamba kwa alichokiona jamaa haelewi cha kusema, kimemuingia kichwani mpaka moyoni, hajui cha kufanya. Binti anamuuliza jamaa kama anahitaji chochote. Jamaa mpaka amesahau alichokifata nyumbani, anasema kila kitu kiko sawa, anaondoka. Jioni jamaa anarudi nyumbani, lakini kiukweli jamaa amedata, amechanganyikiwa kabisa, hajui cha kufanya. Alichokiona mchana bado kimemkaa kichwani, muda wote anamuwaza binti. Sasa tangu siku ya kwanza wamekutana, jamaa alijua kabisa anampenda sana binti, lakini aliamua Focus tu na mambo yake. Sasa jamaa mapenzi yalianza kumchanganya kiasi kwamba mpaka leo anakuja jikoni anaomba glasi ya maji, anataka kuondoka, muda huo huo anaomba chai. Binti anachanganyikiwa, ampelekee maji au ampelekee chai? Ili ni kwamba mapenzi yamemwingia kichwani, hajui aseme nini wala afanye nini. Binti anarudi nyumbani akiwa amechelewa kidogo, anasema samahani sana, amechelewa kutoka kazini kwa sababu walikuwa na kikao cha usiku, ndio maana amechelewa kurudi. Anamuuliza jamaa ni kitu gani angependelea kula usiku. Jamaa anasema chochote utakachokipika nitakula hicho hicho. Jamaa anagundua kwamba binti hayuko sawa, anamuuliza nini tatizo. Binti anasema kwamba hajisikii vizuri kidogo na tayari ameshameza dawa. Muda huo huo binti anajisikia kichefuchefu, anakimbia jikoni kutapika. Jamaa anashangaa, anajua moja kwa moja binti ni mjamzito. Jamaa anakwenda kwa rafiki yake, anamwambia binti ni mjamzito. Rafiki yake anashangaa, anamuuliza sasa kama ni mjamzito, wewe tatizo lako liko wapi? Maana yake binti ni mkubwa na ana uhuru wa kuwa na mtu yoyote anayemtaka. Jamaa anasema okay, ukweli ni kwamba mimi nampenda huyo binti na nampenda sana. Rafiki yake anamwambia kwamba cha muhimu ni bora amfukuze binti aende akamtafute baba wa mtoto wake ili waishi pamoja. Leo jamaa anamuita binti na moja kwa moja anamwambia kwamba ninajua kwamba una ujauzito. Binti anakataa kata kata, anasema mimi sio mjamzito. Jamaa naye anasisitiza kwamba wewe ni mjamzito. Wakiwa wanazungumza, ghafla binti anazimia. Jamaa anachanganyikiwa, anambeba na kumpeleka hospitali. Hospitali daktari anamwambia jamaa kwamba binti alikuwa na appendix, lakini wamemshughulikia na atakuwa sawa. Jamaa anauliza vipi, mtoto anaendeleaje? Daktari anashangaa, mtoto yupi? Daktari anamwambia kwamba binti sio mjamzito. Jamaa haelewi. Daktari anamwambia kwamba binti hana ujauzito, ni appendix ndio ilikuwa tatizo. Baada ya siku kadhaa binti anaruhusiwa kurudi nyumbani. Jamaa anamrudisha nyumbani na kumpeleka moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Anamwambia kwa siku chache ambazo utakuwa unaugua utakaa hapa. Binti anakataa, anasema siwezi kukaa chumbani kwako, lakini jamaa anamwambia usijali, mimi nitachukua vitu vyangu na kwenda kukaa chumba cha wageni. Jamaa anamuuliza Kalista angependa kula nini. Binti anashangaa, tangu lini jamaa akampikia chakula? Lakini leo jamaa alisema atampikia chakula kwa sababu yeye ni mgonjwa. Jamaa akaanza kumjali sana binti, akaenda akampikia chakula, na sio kumpikia tu, akamletea mpaka kitandani kuhakikisha kwamba binti hasumbuki kwa chochote. Kalista akiwa amelala, jamaa anakuja anataka kumwamsha, lakini ghafla anasita, anaona simu ya Kalista inaita na jina lililoandikwa pale ni my love. Jamaa anashangaa, kumbe wakati wote huo nimekuwa nakimpenda Kalista, kumbe Kalista ana mwanaume mwingine. Jamaa anaondoka akiwa amenyong'onyea. Jamaa anarudi nyumbani, anamkuta binti amelala kwenye kochi. Binti anaamka, jamaa anakaa pembeni yake, anamwambia ukweli kwamba kutoka moyoni kwangu nakupenda sana, na pamoja na yote yaliyotokea bado nina hisia kali sana na wewe. Siku zote ambazo wamekaa pamoja, binti hajawahi kumuita jamaa kwa jina lake, siku zote anamuita saa. Binti anapata kigugumizi kujibu. Jamaa anagundua kwamba inawezekana binti hampendi, anamwambia usijali, kama hunipendi hamna tatizo, lakini ugundue tu kwamba kila ninachokifanya kwako sifanyi kwa sababu nataka unipende, nafanya kwa sababu kinatoka moyoni, kwa hiyo usijali kabisa. Jamaa anaondoka. Leo Kalista anarudi nyumbani akiwa na jamaa mmoja. Huyu ni rafiki yake ambaye walikutana kupitia masuala ya social media. Jamaa anamuuliza Kalista, imekuwaje umepotea sana, hatukuoni mitandaoni, lakini pia kwenye simu hupatikani? Kalista anamwambia kwamba hayo yote ni kwa sababu nimeamua kuishi uhalisia. Jamaa hamuelewi. Jamaa anasema kwamba kama kuna tatizo niambie, mimi nipo kwa ajili yako kwa sababu ninakupenda na siku zote nataka niwe karibu yako. Muda huo huo mwamba anaingia, anamkuta Kalista yuko na jamaa pale. Kalista anashtuka, anasimama kumsalimia. Jamaa hasemi mengi, anapitiliza moja kwa moja kwenda ndani. Kalista uoga unamuingia. Jamaa anauliza huyo ni nani na mbona umemsalimia kama saa? Kalista anasema kwamba huyo ni bosi wangu na ndiye anamiliki kila kitu ambacho nakiona hapa pamoja na hii nyumba, hiyo ikiwa ni pamoja na kila kitu ambacho ameshawahi kukionyesha kwenye mitandao yake ya kijamii. Jamaa haelewi. Kalista anamwambia kwamba kila kitu ambacho ameshawahi kukifanya kwenye mitandao ya kijamii vyote ni fake. Kalista anamwambia kwamba cha msingi na cha sekondari ni bora wewe uondoke. Jamaa haelewi, lakini Kalista anamuhimiza kuondoka. Jamaa akitoka chumbani kwake, Kalista hata kabla ya kuulizwa anaanza kujitetea. Anasema hakuna chochote kinachoendelea kati ya mimi na yule jamaa. Mwamba anamwambia kwamba haina shida, wewe ni mtu mzima na una uhuru wa kuwa na mtu yeyote unayemtaka. Kalista anasema hapana, sina uhusiano wowote na yule jamaa, na ukweli ni kwamba hata mimi ninakupenda sana, lakini tatizo ni kwamba hautafaidika na chochote kwangu. Sina pesa, sina influence, nipo tu hivi hivi kama unavyoniona. Mwamba anamwambia haina haja ya wewe kufake kunipenda kwa sababu tayari ninajua una mtu Mwingine. Kalista anashtuka. Jamaa anamkumbusha kwamba siku sio nyingi aliingia chumbani kwake na kukuta simu yake ikiita na jina likiandikwa my love. Hapo ndipo Kalista anamwambia hapana, huyo sio mwanaume wangu, lakini huyo ndiye shangazi yangu pekee aliyebakia, kwa hiyo nimemsave my love, sio mwanaume. Kalista anamwambia jamaa kwamba mimi sio mwanamke sahihi kwako. Jamaa anamwambia kwamba ungejua tangu siku ya kwanza na kuona, nilijua kabisa kwamba wewe ndiye mwanamke sahihi kwa maisha yangu. Jamaa anaondoka zake. Kuanzia hapo mudi ya binti inabadilika kabisa, anakuwa mtu wa furaha sana, muda wote anacheka. Leo jamaa yuko nyumbani, binti anakuja anamuuliza, vipi, nikupikie nini? Jamaa anamwambia kwamba hauwezi kusubiri mpaka upone ndo uanze shughuli zako. Binti anamwambia kwamba napenda ninavyokupikia chakula. Jamaa anamwambia binti, mkaa hapa tuzungumze. Mwamba anamwambia binti kwamba siku ya kwanza nilipokuona nilihisi moyo wangu unasimama, kwa sababu ulinifanya nijisikie namna ambayo sijawahi kujisikia kwa mwanamke yoyote, na sijui maisha yatatupeleka wapi, lakini sipo tayari kabisa kukupoteza. Wakati huo binti naye alikuwa ameshamuelewa. Jamaa anamwambia binti kama anaweza kumkiss. Kalista naye bila wasiwasi anakubali. Kwa mara ya kwanza Mwamba anamkiss mrembo Kalista na wote wanaonekana kufurahia, na hapa ndipo rasmi penzi la Kalista na Mwamba hapa linaanzia sasa, na hapo ndipo picha letu linaishia. Picha moja kali sana ambayo hutakiwi kuikosa. Nimekuwekea link ya movie husika kwenye description. Sasa na wewe kwenye comment niambie, hivi ni kweli watu siku hizi mitandaoni wanaishi maisha ambayo sio halisi? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii ni The Scenes.